Kupata hii njia ambayo ni through conservation.
Na wakati huo huo, viongozi kutoka jamii za wafugaji wameutaka uongozi wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kufanyiwa mabadiliko baada ya maafisa wake kukosa kufika katika makao makuu ya polisi ya kaunti ya Tana River mjini Hola kwa zoezi la kutambuliwa. Hii ni baada ya maafisa wa KWS kuaminika kumuua mfugaji wa miaka 50 kwa jina Isaac Jarso Delo katika boma lake katika kijiji cha Kone kinachopatikana katika mbuga ya wanyama ya Tsavo East. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti hiyo Sadiq William, maafisa hao wa KWS walitakiwa kujitokeza katika afisi yake ili watoe ushahidi na waweze kueleza kilichotokea.
Issue of KWS having shot someone dead within Kone, Asakone. According to the DCI, already the investigation is complete. The ballistic report is out. What is remaining is identification parade that was supposed to be done today, but we have rescheduled it to Thursday at 10:30. So that's the time the identification parade will be conducted. That will now inform us on what the next course of action.
KWS kazi yao ni kuchunga wanyamazingira wote wa pori, lakini kazi ya KWS si kazi ya kuua watu. Leo hii KWS wametugeukia, wamekuwa wanyama kuua watu. Hii maneno si rahisi, na hii maneno imefika mahali mbali sana. Kwa hivyo watu wote wanasema, hata wananchi wanasema, baada ya directive ya rais na KWS wamekataa kufanya hii maneno hapa, mpaka serikali ingine katikati ikae ichunguze iko shida gani kati ya watu wa Kone na KWS. Na hakika KWS mahali imefika mwisho.
Kwa kumpoteza baba yetu Sheikh mwalimu wa Qur'ani ambaye alikuwa kiungo kikubwa sana katika familia, kumuua makusudi, tena wakiwa na mama. Mama alikuwa amemshikilia huyu mama, mpaka saa hii akili yake haijatulia, hata chakula kukula imekuwa shida kwake. Tunasema wamekosea kwa Mungu, kwetu sisi pia.
Yetu ni KWS. KWS wametumaliza kiuchumi kwa sababu wanamaliza mifugo yetu na ndege, wanakimbiza mifugo yetu na ndege na kutuvunjia vunjia mifugo na kutupotezea mifugo ambao ni rasilimali yetu ya jamii. Wametupatia idadi kubwa ya watoto mayatima. Watoto zaidi ya 200 sasa ni yatima kwa sababu KWS wameua wazazi yao.
Baadhi ya vijana kutoka eneo la Mlima Kenya wamemshutumu aliye